Uchaguzi na utaratibu wake. Sisi jeshi la polisi tunajua kazi yetu ni kutenda haki. Sasa mtu asije akakudanganya ukajikuta umefanya mambo ya hovyo hovyo bila sababu ukaacha familia zako. Lakini kuna jambo ukiona limekwenda ndivyo sivyo, tupeane taarifa. Sawa jamani? Nchi yetu hii ni ya kwetu. Hatuwezi kuondoka kwenda nchi nyingine. Wale vijana wetu wanakufa sana kwa sababu ya bodaboda. Vijana wetu hawataka kuvaa helmet. Alafu hakuna spare ya kichwa. Alafu vijana ndio nguvu ya taifa. Kwa hiyo ukienda pale Muhimbili, ndugu zangu, wengi wanakufa. Niwaombe sana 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 sana. Swala la utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Kama ni kuvaa helmet, vaa helmet. Kama ni kuwa na bima, kuwa na bima. Huna sababu ya kukimbizana na polisi. Lakini na mimi askari nimewambia kwamba kama mtu amekimbia, hatuna sababu ya kukimbizana mpaka mtu aumie. Hapana. Na wewe unapokuwa unakimbia, unamkimbia askari wako vipi? Niwaombe sana mshirikiane na jeshi la polisi. Sawa sawa. Na wale polisi wachache wanaokengeuka, mtupe taarifa. Ukienda kila kituo cha polisi unakuta jina langu lipo, unapigiwa simu, RPC yupo, OCD yupo. Tushirikiane, tujenge nchi yetu. Sawa sawa jamani. Hakuna kitu cha maana duniani kama malezi ya familia yako. Sawa Tanzania wenzangu, unaweza kuzaa watoto wengi sawa, lakini kama unaweza watoto wengi ukawalea vizuri hakuna ubaya. Lakini una sababu ya kuwa na wengi alafu baadaye wakawa vibaka, wakawa wezi, wakawa majambazi, haina sababu. Ni afadhali uwe na watoto wachache, wape elimu, wawe na maadili. Unazaa mtoto baadaye anakuwa ni kero kwa watu wengine, hawataki watu kumuona, na mwisho wa siku anachomwa moto, anafanya nini? Kitu mbaya sana. Sawa sawa jamani, mmenielewa vizuri? Lakini na hii tabia, mtu kaiba kuku hivi ni sawa unamchoma kweli? Au sio? Kaiba mkungu wa ndizi unamchoma moto kweli? Hivi hata dini hatuna, hatumuogopi Mungu, sio? Mtu ameiba mkungu wa ndizi, inawezekana ni njaa, basi mlete polisi achwe. Sasa wewe unaenda kuna unamuua. Sasa ukimuua, kesi ikibaini umemuua, si utawajibika bure? Sawa jamani? Mmenielewa ndugu zangu Warere? Mmenielewa vizuri?